Mzozo kati ya serikali za kaunti na serikali kuu unazidi kukithiri huku viongozi wakitofautiana jinsi watakavyogawa rasilimali. Akizungumza katika sherehe ya kuwakabidhi zawadi wanafunzi walemavu katika mji wa Mombasa, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir alisema kuwa pendekezo la kufanya bandari ya Mombasa kusimamiwa na serikali kuu itakuwa kinyume na katiba inavyopendekeza.
Tunataka serikali kuu iheshimu mambo ambayo kwamba yaliyomo, kwa sababu sisi tuna imani ya kuwa port ya Mombasa ni yetu. Schedule ya 4 katika katiba ya Kenya, kipengele cha 2.5 E, ports and ferries, harbors and ferries belong to the county.
Nassir alisisitiza kwamba bandari ya Mombasa ndiyo tu rasilimali ya kaunti hiyo na ni bayana kwa serikali kuipa usukani serikali ya kaunti ya Mombasa kusimamia shughuli katika bandari hiyo.
Na tunataka vile vile tukiwa tunasema ya kuwa hii ni yetu, watu wa Turkana, na wao tunawaambia oil ile inatoka pale ni ya watu wa Turkana, sio? Na wale ambao kwamba wengine wenye rasilimali tofauti tofauti, kama kuna madini katika sehemu za makwao, madini iwe ni wenye kuwafaa wao.
Nassir alisema kwamba hatua hiyo ndiyo itaweza kudhihirisha matunda ya ugatuzi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.